Mbele yao aliyewaita. Waliamua kusimama kwa miguu yao, sio unasimama kwa miguu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Waliamua kusimama kwa miguu yao wakamfuata Yesu. Na wewe uamue kusimama kwa miguu yako umfuate Yesu. Unapaswa kuitika wito huo ambao Yesu Kristo amekuita bila ya kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 34, Biblia inasema kwamba anaheri mtu yule anisikiaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma na wewe huko.
Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 34, maandiko ya Bwana yanasema, ana heri mtu yule anisikilizaye,
Anaheri mtu yule anisikilizaye
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akingoja penye vizingiti vya malango yangu.
akingoja penye vizingiti pa malango yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamsikia Mungu utamngoja. Haleluya. Kama hujui kumsikiliza Mungu ndio utakuwa unarukaruka hapa na hapa na rusharushwa huku na huku, kwa sababu hujui kumsikiliza Mungu. Mwisho wa siku, jamani, mimi nataka niwaambie wapendwa, usikubali kuchoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usikubali kabisa, umri ulio nao hapa hakuna mzee hata mmoja. Yaani umri ulio nao hapa, usikubali kuchoshwa na chochote. Mngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu sauti ya Mungu iingie ndani yako, alafu mngoje kwenye vizingiti pa milango yako. Atakutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusumbuka, acha kuhangaika. Na kama Mungu atakusemesha, Mungu atakuja atakusemesha, atakwambia mwanangu, fanya 1 2 3. Anapokuambia fanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amekwambia fanya, alafu ufanye, alafu jioni unamuomba. Hivi wewe uko sawa? Jamani, uko sawa? Mzazi gani amemwagiza mtoto, amesema safisha hapa, anarudi anakuta majani yameongezeka, alafu anamwambia naomba uninunulie soda ya kawaida. Huyo mzazi anajisikiaje? Kwa sababu ametengeneza majibu tayari ya kutokununuliwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapomsubiri Mungu atatukuta, anapotuelekeza tufanye. Unapofanya una uhalali wa kwenda mbele zake na atakujibu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza sauti ya Mungu. Hivi sauti ya Mungu naijua ndio iko hapa? Sauti ya Mungu si ndio unaisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu tena usikilize kwa bidii. Uamue, yani hapa kila mtu aamue. Kuna vitu vilivyong'ang'ania kwenye mifupa lazima vikuachie. Kuna vitu vimeng'ang'ania kwenye damu lazima vikuachie. Kuna vitu vimeng'ang'ania kwenye ufahamu lazima vikuachie kwa jina la Yesu. Lazima vikuachie. Hata kama havitaki, tunaruhusu damu ya Yesu ambayo ni moto ulao, vitayeyuka hata kama ni nta, vitayeyuka na kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Kutoka kwenye mifupa yako, vikaondoke na vikaachie. Kila mtu na aamue kuchukua hatua na kumtii Bwana. Haleluya. Unapomwomba Mungu katika chumba chako, Mungu atasikia. Haleluya. Unapokwenda mbele za Bwana kusema naye Bwana atasikia, kwa maana wewe ni wa kwake. Huwa mnasikilizana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na Mungu ni rafiki. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Sisi baba yetu anaitwa Ibrahim, baba wa imani. Sisi tumetoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa anasikia sauti ya nani? Wewe unatakiwa Sikia sauti ya Mungu, na unatakiwa umtii Mungu, na unatakiwa ukae mlangoni pako, usiondoke kwenye mlango, usitoke nje kabla hujaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumsubiri mpaka kusemesha. Asema wanaheri waningojea. Tena wapi? Malangoni pako. Wapi? Sikiliza mdomo. Mdomo unaweza kuwa kama mlango wako, kwa sababu mdomo unaongea vitu vingi sana. Mdomo ndio pia unatamka maneno ya mashutumu na malawama, sio? Mdomo wa mwanadamu unaweza kusababisha vurugu pia. Mdomo ndio unakaribisha uharibifu katika maisha. Sasa tunamhitaji Mungu na tumsikilize Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Chukua hatua. Hebu nisikilize, hebu nyosha mkono hivi hapo hapo, sema kwa nguvu kabisa, kwa sauti nitakavyokuelekeza. Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka, maana ninajua ya kwamba liko jina linalopita majina yote, nalo ni jina kuu, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, inayonena mema kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, kwa jina la Yesu, chochote kilichoingia ndani yangu kisichotokana na wewe Bwana, kinachoniletea upinzani juu ya maisha yangu, ninatamka kwa damu ya Yesu kikayeyuke. Damu ya Yesu ni moto ulao. Damu ya Yesu ni moto ulao. Damu ya Yesu inanena mema, ikanene mema kwenye mifupa yangu, ikanene mema kwenye damu yangu, ikanene mema kwenye maisha yangu, maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Maisha yangu yakafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mchana wa leo ninataka kuelewa, ninataka kuelewa, ninataka kuelewa. Ninamhitaji Roho Mtakatifu akanieleweshe, akanifundishe, akanifungue kwa jina la Yesu, jina kuu linalopita majina yote ulimwenguni na mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wakati nimekaa hapa, kuna neno sasa hivi amenikumbusha lingine. Nilipokuwa tukiendelea hapa na kusikiliza huduma zinazoendelea, kuna wimbo uliimbwa hapa, ulikuwa unaitwa, waliimba wale wakati wale, atakufungua leo. Bwana Yesu asifiwe. Picha iliyokuja kwa tafsiri sasa nikapelekwa mpaka huko kwenye lugha yetu. Sasa nikawa nimeona kama ni kitu cha kawaida kufungua, lakini akasema, akaniletea picha hapo, akaniletea muhindi. Ule muhindi ukawa unafunguliwa, yaani umetoka shambani alafu unafanyaje? Akasema mimi ndivyo ninavyowafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia lile koti lililo zito ambalo limeuvaa mwili kwa ajili ya kuhifadhi, lakini kama kuna roho zimekuvaa, anasema atakufungua leo. Haleluya, haleluya. Mungu yupo kazini. Piga picha ya ule muhindi ambao huwa unaenda kuvuna shambani, anasema atakufungua. Na Mungu akisema amesema, hakuna wa kupinga. Pokea angalio la kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Wa Nazareti. Tumsikilize Mungu na tumpe Mungu nafasi kama jinsi alivyosema, alivyozungumza, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Haleluya. Tungoje, tumsubiri Bwana, tumpe nafasi, kila mtu afanye sawasawa na makusudi ya Mungu jinsi alivyokusudia. Haleluya. Mwana wa Mungu, hakuna kitu siamini kama utaomba alafu Mungu hatakujibu. Biblia yangu inasema yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Simama. Yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mungu atakupa thawabu kwa sababu unamtafuta. Na umekuja hapa kwa sababu